Haya ndiyo mazingira ambayo wakazi wa Mukuru kwa Njenga wamelazimika kuyaita nyumbani kufuatia agizo la kuhamishwa na serikali. Mtaa huu ambao awali ulikuwa wenye shughuli nyingi, sasa umesalia kuwa mahame baada ya tinga la ubomozi kuwasili hapa. Jana Rais William Ruto alitangaza kuhamishwa kwa wale waliopatiwa ilani ya kuhama ili kuepuka maafa zaidi ya mafuriko. Hata hivyo, notisi ya siku 2 imezua hali ya wasiwasi kwa wakazi hapa, wasijue ni wapi wataenda ili kujikinga na mvua kubwa inayoendelea.
Hapo dakika 2 naona askari ndio huyo ananiambia amenipea dakika 5 nitoke. Dakika 5 nikamuuliza, dakika 5 nitatoa vitu na niko na watoto kwa nyumba. Ikabidi nichukue mtoto na nikatoka, nikaacha vitu zingine. Wakakuja wakakanyanga zote na wakaenda. Kuuliza mkifanya hivyo tutaenda wapi? Hakuna kitu walisema. Walituambia tu jipangeni, mnakaa kwa mto.
Tungepewa muda hata mwezi moja tuko sawa, tungeama. Na hata kama si mwezi moja, juu saa hii tuko stranded, watoto wanalala kwa hii baridi.
Na waliandikisha wakasema kila mtu atapewa 8,000 8,000, alafu watoe wahame nayo waanze nayo. Hiyo pesa hatujapata mpaka saa hii. Kumaanisha ni Muthoni ndiye ako na hiyo pesa.
Mahali nilikuwa napata kazi ni hapa, watoto wamelala njaa.
Kulingana nao, serikali ya kaunti ya Nairobi imesalia kimya kwa dhiki walionayo tangu shughuli hii ianze na kutatiza shughuli za kawaida na kuwanyima haki za kuishi katika makazi bora.
Wamekuja wakasema juzi wanaandikisha watu. Hizo manyumba zenye wanasema sisi ndio tumekuwa tunajenga, hata pato tunafanya kazi huko. Hiyo ya Road C. Hizo nyumba tayari zishalipiwa na mataikuni. Hakuna kitu mtu atatoka hapo West, mtu anatoka kwa kijiji amezoea kulipa nyumba 2,000, atalipa aje nyumba 8,000 huko?
Shughuli za kuhamisha Wakenya wanaishi kando ya mito au mabwawa mita 30 zitaendelea, huku upinzani ukikosoa mpango huo wa serikali.
Na pia tuko na social housing ile ina target watu kama wakaaji wa Mathare. Yes. Na kwa sasa mpango ya ujenzi ya hizi manyumba za social housing iko inaendelea. Na part of chenye tutafanya after kutoa watu kwa sehemu ya mto ni kwamba tuko na mashamba mingi za serikali. Mojawapo ni hii depo mnasema ya polisi, na hapo tutaitumia kujenga social housing ili watu wenye wametoka kwa mto watapewa nafasi ya kwanza.
Gertrude Burgay, Runinga ya K24, Nairobi.